Baada ya safari ndefu ya siasa za Kenya, hatimaye uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka 2022 unatamatika kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya Kenya, Wafula Chebukati, akimtangaza William Ruto kushinda uchaguzi huo. Na mimi leo nataka kukueleza kiasi kuhusu Bwana Ruto kwa wale wasiomfahamu. William Ruto ni miongoni mwa wanasiasa wengi wakubwa nchini Kenya ambaye ametangazwa kushinda uchaguzi wa nchi hiyo kwa kiti cha urais kwa mwaka 2022 ili kurithi mikoba ya aliyekuwa rafiki wake wa muda mrefu Uhuru Kenyatta. Ruto anatajwa kama mwanasiasa tajiri na aliyekuwa na ndoto za kuwa rais wa Kenya. Amekuwa akikutana na vikwazo lukuki vya kisiasa, ikiwemo kuzuiwa kufanya shughuli kadhaa za kisiasa na binafsi kutokana na msukumo wa kisiasa. William Samoei Arap Ruto anatoka katika familia ya kawaida tu na anatokea kwenye jamii ya Wakalenjin. Alizaliwa Disemba 21, 1966 katika kijiji cha Sugoi, magharibi mwa bonde la Ufa nchini Kenya. Ruto alipata elimu yake ya msingi na sekondari katika shule za kawaida tu kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Nairobi. Akiwa chuo kikuu, Ruto alikuwa kiongozi wa kwaya ya Umoja wa Wakristo chuoni hapo. Akiwa kwenye masuala hayo ya kwaya ya kanisa, alikutana na mtu aliyemuhusudu sana kwenye siasa, rais wa zamani wa nchi hiyo, Daniel Arap Moi. Kama ilivyo kwa Ruto, Rais Moi pia anatokea kwenye jamii ya Wakalenjin na alikuwa muumini wa kanisa. Ruto alisaidia kuanzishwa kwa kikundi cha vijana kilichoitwa Youth for KANU 92 au kwa kifupi YK92, ambacho inasemekana Moi alikitumia kuingia madarakani mwaka 1992. Inasemekana moja ya kampeni kubwa ya kikundi hicho ilikuwa ni kutumia pesa ili kupata ushawishi. Inasemekana ni wakati huo ndio Ruto alipotengeneza utajiri wake. Ruto aliingia kwenye siasa kwa mgongo wa kundi la vijana la Youth for KANU 92. Alichaguliwa kuwa mbunge mwaka 1997 na kwa muda mfupi baadaye akawa mmoja wa wanasiasa wakubwa nchini Kenya. Wakati KANU ilipoanguka mwaka 2002, Moi alimteua Ruto kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani kabla ya kumpandisha cheo na kuwa waziri kamili. Mpaka wakati huo, maafisa wengi wakubwa walijiondoa katika chama tawala, hasa baada ya kuteuliwa kwa Uhuru Kenyatta kuwa mrithi wa kiti cha urais na kupewa baraka na Moi. Ingawa KANU ilishindwa uchaguzi, Ruto alitetea kiti chake cha ubunge na akachaguliwa kuwa katibu mkuu wa chama hicho mwaka 2005. Ilipofika mwaka 2006, akatangaza nia yake ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Ruto akaanza kufanya kazi kwa karibu na Raila Odinga, waziri wa zamani na hasimu mkubwa wa Rais Moi. Alikihama chama cha KANU na kujiunga na chama cha Odinga cha Orange Democratic Movement ODM. Kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kutafuta fursa nzuri ya kisiasa ni siasa zilizoshamiri sana Kenya kwa sasa, na wanasiasa wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Ruto alishindwa katika kura za ndani za kumsaka mgombea urais kupitia ODM, lakini alikuwa mstari wa mbele kushawishi mamilioni ya wananchi wa eneo la bonde la Ufa anakotokea na maeneo mengine kumuunga mkono Raila Odinga. Ruto alikuwa mtu wa karibu na Raila Odinga na mpiganaji wake wakati wote wa uchaguzi na zoezi la kuhesabu kura. Mamlaka za uchaguzi zikamtangaza Rais Mwai Kibaki kumshinda Odinga, na hapo ukawa mwanzo wa ghasia nchini Kenya zilizodumu kwa mwaka mzima hadi Februari 2008, wakati Kibaki na Odinga walipokubaliana kuunda serikali ya muungano. Ruto akateuliwa kuwa waziri wa kilimo. Kama sehemu ya makubaliano, uchunguzi wa vurugu hizo ukafanyika na wote Rais Kibaki na Waziri Mkuu Odinga wakaishia kwenye tuhuma za ndani, huku Ruto ambaye tayari walishatofautiana na Odinga akapelekwa kwenye mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita ICC. Ruto alikana kwa nguvu tuhuma zozote za kuhusika kwake na ghasia na kusema anachokiamini ni kwamba tuhuma hizi ni za kutungwa. Novemba 2012 aliungana na Uhuru Kenyatta kuunda chama cha Jubilee Alliance ambacho kilishinda uchaguzi mwaka 2013, Kenyatta akiwa rais na Ruto akiwa makamu wa rais wake, nafasi walizodumu nazo mpaka uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Wachambuzi wa mambo wanasema kuwa mwanasiasa kunahitaji uwe na ngozi ngumu, lakini kuwa sehemu ya Ruto kunahitaji kuwa na ngozi ngumu zaidi. Ruto amekuwa akihusishwa na vitendo vya rushwa ambavyo mara zote amekuwa akikana kuhusika navyo.
Mwezi Februari 2009, almanusura apigiwe kura ya kutokuwa na imani naye kutokana na kashfa ya mahindi chini ya wizara yake. Oktoba 2010 akawekwa kando kwenye baraza la mawaziri kufuatia tuhuma za kuuza ardhi ya umma, baadaye akarejeshwa. Juni 2013, Mahakama Kuu ilimwamuru kusalimisha heka 100 na kumpa fidia mkulima ambaye alimtuhumu Ruto kumpokonya ardhi hiyo wakati wa vurugu za mwaka 2007. Hata hivyo, Ruto amekuwa akisisitiza kwamba yeye hana shida, hana tatizo na kusema utajiri wake unatokana na juhudi zake za kuchapa kazi. Ruto aliwahi kunukuliwa akisema aliwahi kuuza kuku katika maeneo ambayo reli inakatiza karibu na nyumbani kwao, akamjengea baba yake nyumba kwa kutumia mkopo wake wa chuo. Aliongeza kuwa aliwahi kuwalipia ada ndugu zake pia, aliliambia gazeti la The Star nchini Kenya. Uhusiano wa Ruto na Kenyatta kwa mara ya kwanza ulianza kutikisika mwezi Machi 2018 wakati Rais Uhuru Kenyatta alipomtambulisha na kumkaribisha hasimu wake wa zamani Raila Odinga kama mshirika wake mwingine wa tatu. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2017, Odinga ambaye alikuwa sehemu ya muungano mwingine wa NASA akiwa na washirika wengine alipinga matokeo ya uchaguzi huo akisema hayakuwa sahihi kwa vile uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Uhuru akatumia nafasi yake ya urais kumleta karibu zaidi Odinga wakati ambao alikuwa anakwenda kumaliza muhula wake wa pili wa urais na kupeana mikono kuashiria kumalizika kwa uhasama wao kisiasa na kusisitiza amani iliyoanza kutetereka baada ya matokeo ya uchaguzi. Taratibu Ruto akawa anawekwa mbali na Uhuru huku Odinga akisogezwa karibu. Uhusiano wao ukaongeza mashaka, namna wanavyozungumza, namna wanavyoshughulikia masuala yao na namna wanavyoshirikiana. Ikaonesha uhusiano wao hauko kama wa zamani, na hilo likaleta picha ya namna uchaguzi ambavyo ungekuwa. Pamoja na kuonekana wazi kwenda tofauti na Uhuru, Ruto akagoma kujiuzulu nafasi yake ya naibu rais kama alivyoshauriwa na wengi, lakini wachambuzi wanasema kusalia kwake kwenye nafasi hiyo kumempa nguvu na jukwaa la kuendelea na harakati zake za kuingia Ikulu. Hatimaye uchaguzi mkuu wa Kenya wa mwaka 2022 ukafanyika na William Samoei Arap Ruto kutangazwa kushinda uchaguzi huo. Huyo ndiye Ruto niliyetaka umfahamu kwa leo.